Utopolo, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawaida rais wa heke wote Tanzania nishatia timu hapa anasema makao makuu ya nchi. Ila sasa hivi nipo Jamhuri Stadium kwenye uwanja ambao wenye hadhi kabisa inayofanana na wanavyosema makao makuu ya Dodoma, na hata uwanja unafanana hivyo hivyo. Sasa wakurungwa tupo ndani ya nyumba. Kwa hiyo tunataka tuendeleze zile dozi zetu. Wakali wa hizi kazi tumeshakuja. Na ukisikia wakali wa hizi kazi, ukiona unabisha nenda kamuulize Mama Mary. Mama Mary ndo anajua wakali wa hizi kazi from to Tanzania ni akina nani? Ni sisi hapa. Hata leo wenyewe nimeota usiku wa kuamkia leo nimeota kwamba wametoa zile penati, wametuleta dakika 90. Sasa katika zile dakika 90 baba, nusu finali mimi naiona shehe. Goli kama lile unakataje kwa mfano? Deutsche Welle na BBC wanasema goli halali. Unakataje wewe kafu wewe? Kwa hiyo ndio maana nimekwambia tunatoa penati tunaingiza dakika 90. Sasa tunakwenda kuangalia dakika 90 aliwambwa nani? Eh bwana, aka Mama Mary alikula kidude. Blockbuster one Misery Azizi kuna kataje kwa mfano shehe? Wao wenyewe wanamtolea macho kule. Wanamtaka yule mwamba. Ndio ujue kabisa sisi tuna watu. Sio nani watoto wa Mudi wale. Hebu mpaka sasa hivi mtajie kwa mtoto wa Mudi nani katoa ofa? Nani katoa ofa? Nani katoa ofa? Na ndio maana hata shughuli yao ilivyoishia kule Cairo Misri, hata ukiingia hata kwenye vibanda hawazungumzii watoto wa Mudi. Yaani kama ni msiba, watu washamaliza msiba, washamaliza na matanga, hamna kitu. Lakini mimi mpaka sasa hivi sherehe bado inaendelea. Kwamba mpaka sasa hivi Mama Mary kashaingia mchecheto kwamba wanatoa magoli ya penalti wanaingiza dakika 90. Kwamba akiingiza dakika 90 Mama Mary tunamgudulia mbali. Kwa hiyo tuambie mtoto wa Mudi kwenye michuano hii ya FA, tunarudi sasa nyumbani sasa kwenye michuano hii ya FA wanaita CRDB Bank Federation Cup, inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Ukiwa mvulana, hebu tupishe kwanza. Na ndio maana toto la Mudi limeenda kugongwa na nani wale makopesha mabeseni, tumewameligudulia mbali. Na sio tuliwaambia kipindi kile, sajilini wanazurura, sajilini wanazurura, mara apitia huko na mzee yule nani Azamu yule. Sasa lile toto lile ndio limebaki lenyewe lile Azamu lile. Maana unapozungumzia Azamu na toto wa Mudi, shamba la bwana mbuza bwana Eli, pipa na mfuniko wale. Sasa yule mtoto wa Mudi yule nilikuwa namtaka nusu finali. Mwisho wa siku kalala chochoro. Nitaka nimdunde kwanza nusu finali, nimdunde na kwenye ligi kuu. Mwisho wa siku kalala mbele. Sasa limebaki lile toto lile, lile Azamu lile. Sasa lile ndo nalo mimi lile. Sasa lile wakinipanga nalo nusu finali, mnala. Tena ikiwezekana G7 7. Kwa nini ujue na hasira nao? Unakumbuka Pacome aliumia mechi gani? Wale watoto wale walicheza alafu kama 200 hivi. Alafu unajua yao waliumia mechi gani? Watoto wale wanakuja kutuletea kazi za kwenda kufunga madishi. Maana kufunga dishi inahitaji nguvu shehe. Sasa kwenye mpira miguu wanatumia nguvu kama wanafunga dishi. Wametumiza wachezaji wetu. Sasa naomba TFF wanipange na yule mtoto, nitakavyomdunda yule, nitakavyomgaragaza yule, na kwenda kuwaonyesha kwamba sisi ndio vidume mlitufunga siku ile tulikuwa tuna mawazo kwenda kumgaragaza nani? Belouizdad. Sasa tuambie watoto wa Mudi kwenye mechi za FA tunashamgudulia mbali. Kwenye ligi kuu kwa ana chake huko. Sasa nilikuwa namtegemea kule labda angeleta ushindani hata kwenye finali. Mwisho wa siku wamemkungutilia mbali. Bye bye. Sasa kilichobaki labda kubeba makopo, lakini ligi kuu anaichukulia mikononi mwa nani shehe. Kwa hiyo sasa niwaambie mtoto wa Mudi, mpaka sasa hivi tukienda kwenye msimamo wa ligi, Yanga namba 1. Sio hivyo bwana? Alafu kija nafasi ya pili ndugu yake yule Azam mfunga madishi yule. Alafu nafasi ya tatu yeye. Sasa akikamata nafasi ya tatu mpaka ligi inakwenda kuisha, msimu ujao shiriki michuano ya kimataifa. Alafu kombe la FA wanaita kombe la shirikisho. Michuano hii imefutwa, haimo tena. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi yule atakuwa ananiangalia kidume anavyoenda kuperuzi tu mechi za kimataifa, atakuwa anabaki anachuma matembele. Na ndio maana niwaambie acheni mechi za kimataifa zianze, alafu tuone nani anakwenda kupanda vimbinyiko, nani anakupanda ndege. Na hisi mtoto wa Mudi ndo katitia furo katika Tanzania hii. Si ndio hivyo bwana? Mechi ya kwanza nimetoa sare. Yeye alipokuja kadundwa pale. Mechi ya pili nimeenda kule nimetoa sare. Mwisho wa siku za goli limekataliwa, tumeenda kwenye nakwambia magoli ya penalti hana mwenyewe. Mtoto wa Mudi kule nako kadufuliwa vile vile. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwenye mambo yale kuna mmoja alikuwa amejitwisha roba la misumari, kuna mmoja alikuwa amejitwisha roba la pamba. Sasa misumari siku zote utufua kichwa. Nani katufuliwa? Mtoto wa Mudi katufuliwa pale, katufuliwa na kule. Watoto wa Mudi sasa hivi, ile timu sasa hivi, yani kaa pombe za ngomani, unajichotea tu. Sasa unapigwaje na mashujaa shehe? Alafu yule yule anazidi kuwadanganya wale watoto. Wakidundua huku utasikia jamani, hii tumefanya mistake, tujipange na mechi ijayo. Akija huko watu wametufua tena kwenye mbavu. Jamani, hii tumekosea, tufanye mistake. Sasa unaona alitufuliwa hapa. Akawapa imani na kupindua matokeo nani? Cairo. Sasa nikasema unaenda kupindua meza. Mashehe wanalia kwenye majamvi, akashindwa kutandua majamvi kule. Wamemkungutilia mbali. Amerudi huku kwenye FA, kaenda Kigoma anasema tajiponza, wamemkungutilia. Nashukuru siku ile Kigoma wale nani? Mashujaa walikuwa pungufu. Vinginevyo angekula hata tano kule. Mtoto wa Mudi mbovu, kaa pombe ya ngomani tu sasa hivi. Kwa hiyo waambieni kwanza sisi sio wazi hao. Sasa hivi sisi tunaongea kiprofessional. Na hizi sasa hivi mtoto Mudi hata ukiingia kwa mjumbe hajulikani. Uongo ndugu zanguni. Sasa na washauri wale na kesho kutwa naenda kucheza na wale Black nani? Black Singida.
Black ni weusi. Kwa wale weusi wale wakijipanga vizuri vizuri, mtoto wa muda anaenda kuacha pointi 3 pale Singida. Alafu kipindi hicho kidume mimi nakwenda nikitoka mechi hii nakwenda zangu na nikule Mwanza, nampata yule Singida alokurupuka kutoka Singida kaenda Mwanza. Namgonga yule, alafu tunarudi Dar es Salaam. Tarehe 20 watoto wa Mudi hawa nitakavyomgaragaza mimi na timu lile bovu. Maana ile timu sasa hivi ilikuwa inategemea ukinyemba. Sio wenyewe mashahidi ujue. Mechi kadhaa kashafungiwa fungua sababu ya ukinyemba. Sasa tunakwenda kukutana tarehe 20. Watoto wale weupe kama sembe. Sasa hivi tunaangalia sasa kile kikosi walichokisajili watoto wa Mudi kwamba kina Boko wako weupe, wakina leo wako Chama wako weupe, hamna ukinyemba tena shehe. Na haya ndio malipo kwamba unamwachaje nani? Baleke. Ndio alikuwa mfungaji bora pale. Wamemwacha Bareka, wamemleta Jobe. Wamemwacha Fili, wamemleta nani yule? Nani wanaita Fred Michael. Sasa yani pale ni sawa sawa ulikuwa na kuku, ukamuuza kuku kaleta bata. Biashara ishaisha shehe. Kwa watu wache wakali wa hizi kazi tunaendelea kudemadema. Baba, nimekata kilomita kama kadhaa hivi kutoka jiji la Dar es Salaam, nimefuata Dodoma Jiji. Kwanza kuwafuata wakali wa hizi kazi. Sasa Dodoma Jiji nasikia akajipanga, labda akapanga nyumba. Bwana, kipigo anachokuja kumdondoshea leo. Na ihamu nisimamishe mnara ili wagogo ni wacho wanaperuzi peruzi. Pepe pepe pepe. Mtandao nao sometimes ukiwa na 4G au 5G unaperuzi kule pepe pepe pepe. Baba, mimi nimetoka kule. Rais wa yote Tanzania afu nirudi bure bure. Nani kasema nampeleka kwenye mazabibu akaendelee kulima mazabibu. Ndio maana nimekwambia madam wa kurungwa tumeshafika. Ha, mechi imeshaisha. Ila kwenye mechi za kimataifa kule tunawaachia viongozi. Lakini kwa ndoto niloyota zinatolewa penalti inaletwa dakika 90. Dakika 90 Yanga kapita nusu finali. Watoto wa muda watafute pa kwenda kukaa. Nchi hii sio yao hii. Na magogo yale mekundu kama ganga kienyeji. Watu wache kwanza, sisi tuendelee kudemadema. Na mkunguta huyu, na mkunguta Singida, na mkunguta mtoto wa Mudi tarehe 20 au naomba tukutane. Yaani mtoto wa Mudi kwenye metoa kwa heri tutaonana, kwa heri, kwa mtoto kwa heri yule. Sasa hivi abebe makopo na yule anaposemaga si msemaji sio kafu, labda kafu ya Lipumba, sio kafu ya kimataifa. Kwisi ya mbali watoto wa Mudi. Naambia sajili la surula, uongozi mbovu, timu mbovu, wachezaji wazee. Hamna kitu mle. Na mwashauri Ahmed Ally, yule ame. Ikiwezekana sasa hivi afanye mpango aje organize na sisi. Na yule Mudi ikiwezekana bosi wao yule nani Mudi yule, ikiwezekana aje awekeze kwetu sisi, achane na ile timu itakuja kumfilisi, itakuja kumuua. Miaka 10 nabeba ubingwa mimi, miaka au misimu 10 na kwenda kubeba ubingwa tu mimi. Watoto wa Mudi hawa. Yaani sasa hivi wanalia wale watoto, kuangalia hata jana pale Tanganyika wamekata tamaa, mashabiki walikuwa 20. Sio 20,000, yani walikuwa 20 tu. Ni jinsi gani hata tumeingia kwenye vibanda tulijaa mashabiki wa Yanga kama mechi yetu. Watoto wa Mudi wameisusa ile timu. Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 20 watasusa hivyo hivyo. Kwa hiyo nawashauri wana Yanga wote tarehe 20 tukaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, angalia tutakapomgaragaza mtoto, tutamdufura yule, nakwambia na timu lake bovu lile sasa hivi. Ile timu limekuwa kama pombe ya ngomani, kila mtu anajichotea, hadi mlevi anajichotea tu mle. Ile ndio timu ya watoto wa Mudi. Kweli ambaye sisi ndio Yanga shehe. Bwana, waambie na watoto wa Mudi wakacheza na kacheza unakochezaga. Kale tumemgudulia mbali yupo huko. Sisi ndio Yanga. Au unasemaje ndugu yangu? Kwa tunasubiria kikosi kwa tumning'iniza Dodoma Jiji. Mimi ikiwezekana leo leo nikiona muda unaruhusu nageuka. Ada hiyo mwanangu, hakuna kulala, tuboye tupoi sisi. Yaani sisi unajua ule mambo kama tunakesha kama popo, tunakesha kama popo. Narudi da tarehe 11 au tarehe 12 au tarehe 13. Mechi ya tarehe 14 Mwanza. Tarehe 13 nenda Mwanza tena kule. Ah, shehe. Nakosaje? Tunahitaji mechi zetu kama 5 tutangaze ubingwa. Mechi ya kwanza na wale Singida waliokimbia mji wakaenda Mwanza, mechi ya pili watoto wa Mudi, alafu hizi tatu sielewi tunakwenda kukutana na nani. Nahitaji mechi zangu 5. Nikidufua hizo mechi zangu 5 tangaza ubingwa, alafu mapointi nakwenda kubeba huko mbele mbele namwachia mtoto wa Mudi. Hao na yeye mwenyewe ana pointi nyingi nyingi. Timu limekuwa bovu kama nini rafiki yangu, sasa hivi ligi naongoza mimi tu. Ndio maana watoto wa Mudi utakuta wanashinda wanashinda. Na wafananishaga na feni. Unajua feni spidi kubwa muda wote linazunguka ndani, ndio watoto wa Mudi. Kwa hiyo tuambie hizi kazi za wanaume, hebu watuachie sisi wanaume. Mvulana kaka pembeni kule. Sisi ndio Yanga she, na ndio maana tupo hapa. Hebu cheki kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma nimekata kilomita ngapi mimi? Kilomita kede kede, afu natokaje mimi narudije bule bule mimi shehe. Kwa hiyo nimekuja kwa kuliona chama langu wakali wa hizi kazi tunapomgaragaza Mgogo. Ha, Mgogo atoke leo shehe. Tena nimekuja Mgogo na mwe. Si unajua mimi rais wa Tanzania. Sasa Mgogo si Mgogo na mwe, mtu na mjomba wake. Sasa mjomba nani Mgogo? Kwa hiyo nimekuja kwa mama zangu kuja kunyonya maziwa, sijamaliza kunyonya mimi. Wala tokaje mimi nawajua vizuri hawa wajomba zangu. Hao ni sumui. Mechi maisha hiyo. Hapa tumekuja kutalii tu. Tumekuja kutalii tu, mechi imeshaisha hii mpaka sasa hivi Dodoma Jiji AK Wagogo washakula 5 mnala. Nimekwambia 5. Unajua 5 5 5. Unajua hatujasimamisha mnala.
Ukija kwenye kusimamisha minara Zanzibar nani pale Tanzania pale na Benjamin Mkapa tushasimika mingi tu. Ukija Chamazi tushasimika mingi tu. Ukienda Zanzibar tushasimika kule. Kwa hiyo nizamu ya Wagogo kuja kuwasimikia mnara na wao wanaperuzi. Pi, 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 pi. Lazima upate 5G ili unaperuzi kila rahisi. Kwa hiyo tumekuja kuwasimikia mnara. Atake asitake. Mnara mwingine. Mgogo oga tucheleweshe. Mgogo tangia pande kwenye ligi kuu kwa hesabu za haraka haraka hajawahi kuchukua pointi 3 kutoka kwa Yanga. Uongo jamani? Hata sare hajawahi kuipata.
Ana sare moja.
Ana sare moja. Lakini uoga na yule uoga anatuchelewesha tu kuchukua pointi 3. Wala hiyo ndio unakuja kwamba mwanaume atachelewa kula tu, ila kula kuko pale pale. Kwa hiyo Dodoma Jiji huyu, mimi nishamzoea. Leo achomoki. Hapa Jamhuri hachomoki. Waheo wanakuambia si humanda. Mechi maisha hii kaka. Ndio maana nimekuambia madam wa kulungwa tumeshafika. Mechi imeisha. Acha tumkungute. Tunajua michuano hii kwamba mkitoka dakika 90 mnapiga mikwaju ya penalti. Hatutaki penalti.
Ahmed Ally alisema kwamba hawezi kuangalia mechi ya Yanga kwa sababu ni kama umiseta.
Anasemaje?
Mechi ya Yanga wanapocheza na timu yoyote ni kama mechi zile za umiseta, zile za shule za sekondari. Hii unaizungumziaje?
Unajua siku zote huwaga na shauri kila siku ni heri uumwe homa ya kawaida kuliko kuumwa na malaria. Na malaria hiyo hiyo bora ikukamate kwenye mbavu, miguuni na mikononi. Ikikukamata kichwani huwaga inavurunga spelling za ubongo, mwisho wa siku unakuwa chizi. Kwa hiyo unalopoka lolote linalokuwepo. Yule Ame namfananisha na mlevi. Tena mlevi yule kashakunywa mkangafu na wanzuki anajitamkia tu, au kashakunywa pombe moja inaitwa Rubisa. Kwa hiyo yule tumchukulie kama mlevi. Si unajua mlevi akiongea lolote, unamwambia hilo levi achaneni nalo hilo. Kwa hiyo Ame namfananisha na mlevi. Kwanza sasa hivi atakuja kuongea na sisi. Anaongea kipi kwanza mpaka tumsikilize? Ndio maana nimekuambia yule, unajua kwanza ile timu likidufuliwa huaga anakwenda kuchekea chooni. Anafurahi kweli kweli Yanga inavyoshinda. Katika timu za ukanda wa Afrika, yani Tanzania, Afrika zima, yani timu ambayo haina furaha kwenye timu yake hata ikishinda ni watoto wa Mudi. Ila ukitaka wapate furaha inafungwa ama imetoa sasa. Hiyo ndio furaha yao. Lakini sio kwenye timu lao lile. Timu lao lile ulipo kama maisha ya mbu. Maisha ya mbu na yeye mwenyewe unayajua. Muda huo anakuwa mzima, muda huo kafa. Ndio watoto wa Mudi. Kwa hiyo yule Ame huwaga anafurahia sisi kwamba wale watoto wanapogongwa, yeye anafurahia kweli kweli. Unakumbuka Ame alimtishiaga nani watoto wa Mudi? Wakamwambia akienda Chamanzi nani kule Mbagala kule Zakhem. Wakamwambia ukija kuna kudunda mawe. Akatumia akili ya chap chap, akaamua kuchukua wale akina Misso Misondo eka wavaa makoti machafu, akawapeleka kwa wale tumetoka mbali, wale watoto naambia wapo kama kifaranga cha kuku, wakasahau kwamba alimtishiaga, wakawa wanaburudika na Misso Misondo pale. Unaona pale? Kwa wale watoto nawafananisha. Afu yule Ame yule Yanga yule. Wale kule kaenda kuchukua hela huyo yule Yanga kabisa pia kabisa.
Kwa nini? Kwa nini Yanga?
Kwa sababu wale wakifungwa anaenda kuchekea chooni. Yanga ikishinda anaenda kuchekea chooni. Sasa huyu mtu unaona ni jinsi gani kwamba anafurahia kwa matunda aliyokuwepo Yanga. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukimwangalia, ukimwona mtu yoyote kwa Tanzania hii mpaka anaenda Kigoma kule, Dar es Salaam, kwani Dar es Salaam mtu anavaa koti mchana, huyo unakuta nyama zake sasa zishabonyata, ashakuwa mwembamba. Sasa ile onekana na mwili lazima avae koti limtanue tanue. Na ndio maana ukiangalia hata mechi ya Kigoma tulimuona kavaa kanzu. Kanzu siku zote ikipigwa na upepo inatanuka hii. Kwa hiyo huwaga anavaa zile kanzu aonekane ni mnene. Kiukweli nikimwangalia Ame akiwa alikuwa mchambuzi wa nani kule? Alikuwa nani mchambuzi? Azam. Si mnakumbuka? Nikimwangalia alivyokuaga kule Azamu na ukimwangalia Ame sasa hivi amefanana na msitimu wa umeme. Mwembamba. Ni jinsi gani ile timu inamkondesha, na namshauri akiendelea vile vile kuisemea ile klabu, asipoondoka mapema tutakuja kumkosa. Hata ndugu zake wenyewe siku moja atakuja kumkosa yule, kwa sababu timu haina hata matumaini. Kwa sababu timu inapona huku anagonga huku, ikipona huku inagongwa huku, ikipona hapa imegongwa huku. Sasa hiyo timu ni matatizo washa. Ndio maana
Sasa Ahmed Ally akiondoka Simba unahisi anaenda timu gani?
baba, kuna msemo anakuambia mateso akikuzidi au homa ikikuzidi unamuona daktari chap chap. Kwa hiyo madaktari ni Yanga. Kwa hiyo namshauri kuanzia sasa hivi aachane na yale mateso, aje huku Yanga apate la na burudani.
Anakuja kufanya kazi gani pale?
Huku tunaweza tukampa hata atakuwa na oshaosha hata nani pale vioo pale klabuni pale. Unajua jengo lile na vioo tofauti na kwao kule kuna mamilango ambao shehe. Hata kwa anasugua sugua. Yeye anachotaka si mshahara au? Si anataka mshahara? Kwa hiyo aje pale atakuwa tunampa kazi ya kutafuta vioo na nini. Yanga ilipo na yeye anakwenda analioshaosha lile gari lile. Ikiwezekana sasa hivi kuna mtu ambaye nani yule Pacome yule ananywela akiona ile beach inaisha na muongezea ongezea beach nini. Kazi zipo nyingi huku shehe. Kwa hiyo namshauri ile timu itakuja kumuua jamani, ndugu zake mimi nawashauri ile timu wamuondoe, atakuja kufa. Maana ukimwangalia hata mara ya kwanza wakati anakuja alikuwa kidogo na ungevu ungevu. Sasa hivi kawa mweusi tenka gunia la mkaa. Ni jinsi gani ile timu inazidi kumfubaza.